Salimu katika jina la Yesu aliye hai. Msalimie jirani yako, mwambie karibu ibadani, mwambie karibu ibadani. Basi naomba tutajifunza kichwa cha somo kinachosema fahamu sifa, zifahamu sifa, zifahamu sifa za mbeba maono, zifahamu sifa za mbeba maono ili zikusaidie kufikia hatima ya maisha yako. Kichwa cha somo kinasema fahamu sifa za mbeba maono ili zikusaidie kufikia hatima ya maisha yako. Kwa nini tunatamani kuzifahamu sifa za mbeba maono? Kuna vitu vingi Mungu atatusaidia kujifunza. Cha kwanza kwenye hiki kichwa cha somo tunahitaji kujua maono na mbeba maono ni mtu gani na hatima ni nini. Tukisha kujua hivyo, vinatusaidia kwenda kujua sifa ya mbeba maono. Kwa nini tujifunze hizo sifa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Katika ulimwengu tulionao hakuna asiyekuwa na maono. Kwenye maisha tulionayo hakuna mtu wa kuzaliwa bila maono. Kila mtu alizaliwa na maono. Kinachotutofautisha tu ni kwamba kuna wakati kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo tusipovifanya vinaweza vikasababisha tuwe na maono yaliyokufa au maono yaliyotulia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunapojifunza kwa habari ya kufahamu sifa za mbeba maono, kitu cha kwanza lazima ufahamu maono ni kitu gani. Lakini kabla ya kujua maono ni kitu gani, kuna maswali machache ambayo tunatakiwa kujiuliza kwamba kwa nini watu wamezaliwa siku moja? Yaani wanaweza akatokea watu watatu wamezaliwa muda mmoja, lakini pamoja na kuzaliwa huo muda, ukiwapa miaka 5 mbele hawatakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umenielewa nilichokuuliza. Kuna watu watatu wamezaliwa siku moja, muda mmoja, tarehe moja, dakika ya mkini moja, lakini hao watu ukiwapa miaka 5 hawawezi wakawa na maisha yanayofanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Swali lingine, unaweza ukawachukua watu watatu, kwenye hao watu watatu ukawapa mtaji unaofanana, wakafanya biashara inayofanana, wakaanza siku moja, tarehe moja, muda ule ule, lakini ukiwapa miaka 5 hao watu watakuwa na mambo yasiyofanana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata wale ambao wamebahatika wana watoto mapacha, anaweza kaa na watoto mapacha ambao ni identical twin, mapacha wanaofanana, wametokana na yai moja, lakini maisha hayafanani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Na ndio maana tunatamani ufahamu hizo sifa. Ukisha kuzifahamu zikusaidie. Wakati mwingine Mungu amekubebesha vitu fulani au amekubebesha maono fulani, lakini pamoja na kubebeshwa hayo maono haujatambua thamani yako, haujatambua unatakiwa utembeeje, haujatambua unatakiwa uishije, ukae vipi na watu, haujatambua. Na kwa sababu ya kutokutambua, ndio maana wakati mwingine ilitakiwa ufike jana, lakini bado haujafika, ni kwa sababu umecheleweshwa. Kwa nini umecheleweshwa? Kwa sababu umekaa mahali pasipo sahihi, umekaa na watu ambao sio sahihi, na ndio maana maono yako yamechelewa. Na ndio maana tunatamani ufahamu kwa habari ya sifa za mbeba maono. Ukishakujua itakusaidia kufikia kwenye hatima ya ndoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia maono tunazungumzia kitu gani? Maono tunasema ni picha halisi anayokuwa nayo mtu kwa ajili ya mabadiliko ya maisha yake kuanzia leo mpaka mwisho wa maisha yako. Maono tunasema ni picha halisi anayokuwa mtu yenye kuleta mabadiliko kuanzia leo, yaani kuanzia ulivyokaa hapa mpaka hiyo kesho unayoifikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasema ni picha halisi, sio picha tu, ni picha halisi anayokuwa nayo mtu kwa ajili ya maisha yake. Hiyo ndio tunaita nini? Maono. Na ni kibiblia kabisa. Na ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani ninavyoona mimi, unaweza ukapinga leo, unaweza ukasema haiwezekani, lakini uhalisia wa ninachokiona ndivyo nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama unaelewa maana ya maono. Maono ni picha halisi kuanzia sasa mpaka unachokiona baada ya miaka 10. Maono ni picha halisi ya jinsi utakavyotembea, ya jinsi utakavyoishi, ya jinsi utakavyokula, ya jinsi utakavyoenenda, ya jinsi utakavyoajiri, ya jinsi utakavyokuwa kwenye ajira, ya jinsi utakavyojenga nyumba yako, ya jinsi utakavyoendesha gari yako, ya jinsi utakavyomiliki uchumi. Maono ni picha halisi ambayo hiyo picha ikisha kukaa ndani yako, hakuna mtu ambaye anaweza kupinga, kwa sababu Biblia inasema aonavyo ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu asije akakudanganya akasema huyu ataishia hapa. Hata akisema utaishia hapo, maadamu wewe unaona kesho yako, hakuna anayeweza kuzuia, kwa sababu anayezuia kesho yako ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu wa nje ambaye atasema huyu hatafika kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hata akisema hautafika kesho, akiweka vizuizi, akaweka mipaka, akaweka namna yoyote, lakini Biblia inasema nionavyo mimi ndivyo nilivyo. Ina maana nionavyo mimi sio kama mwingine aonavyo. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa hata akikataa atajichelewesha tu yeye, basi amekosea jinsi ya kuona, kwa sababu anapateje muda wa kuona vyangu wakati vya kwake bado hajaona? Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa ukiona mtu anapinga vya kwako, ujue anajichelewesha, sio anakuchelewesha wewe, kwa sababu unachokiona ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mbeba maono ni mtu gani? Mbeba maono ni mtu gani? Tunasema mbeba maono huyu ni mtu aliyekusudiwa na Mungu kuyaishi maisha fulani kwa kupewa taswira ya maisha fulani kwa msisitizo wa kimungu. Naomba nirudie. Mbeba maono ni mtu gani? Tunasema mbeba maono Ni mtu aliyekusudiwa na Mungu, ni mtu aliyekusudiwa na Mungu, ni mtu aliyekusudiwa na Mungu, ni mtu aliyekusudiwa na Mungu kuyaishi maisha fulani. Umekusudiwa na Mungu kuyaishi maisha fulani kwa kupewa taswira ya hayo maisha. Yaani Mungu amekukusudia kuyaishi maisha fulani, hakukusudii tu, anakupa taswira ya maisha hayo aliyoyakusudia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akishakupa hiyo taswira ya hayo maisha, anasema kuyaishi maisha fulani kwa kupewa taswira ya maisha fulani kwa msisitizo. Ina maana Mungu cha kwanza anakukusudia, cha pili anakupa taswira, cha tatu anampa msisitizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Mbeba maono nimesema ni mtu gani? Cha kwanza ni mtu aliyekusudiwa na nani? Cha kwanza ni mtu aliyekusudiwa na nani? Kufanyeje? Kuyaishi maisha fulani kwa kupewa nini? Taswira ya hayo maisha. Kwa Mungu cha kwanza anakukusudia, cha pili anakupa picha, anakupa taswira ya hayo maisha. Alafu cha tatu haishii tu kukupa taswira, maana watu wengi wanaweza kaona taswira ya kitu Mungu alichokupa, lakini kitu cha ziada ambacho Mungu anakiweka kwa mbeba maono, anaweka msisitizo. Umenielewa wewe mbeba maono? Umenielewa mbeba maono? Mbeba maono uko hapa, sema mimi mbeba maono nimekusudiwa na Mungu kwa kupewa picha halisi ya maisha yangu iliyoambatana na msisitizo wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndo mbeba maono. Waweza kuwa na picha lakini isiwe ni kusudi la Mungu. Sio kama umenielewa vizuri. Kuna watu wengi wana picha ambazo sio kusudi la nani? La Mungu. Na ndio maana hazikamiliki. Sio kama unanielewa vizuri. Lakini picha yoyote ambayo imekusudiwa na Mungu na Mungu amekupa, ataambatanisha na msisitizo usio wa kawaida juu ya hicho kitu ulichokibeba. Na mara nyingi sana watu wengi wameshindwa kuyaishi maono au wameshindwa kuyafikia maono. Kwa nini? Kwa sababu walipewa msisitizo na Mungu wakajua sio Mungu. Mungu anapokupa maisha fulani au anapokukusudia uende ukafanya kitu fulani, cha kwanza anakukusudia, cha pili anakupa picha ya kitu anachotamani ukifanya, na akikupa picha ya hicho kitu ataweka msisitizo usio wa kawaida. Yaani kuna vitu vingine umefanya kawaida sana, lakini inapofika kwenye lile kusudi la Mungu au inapofika kwenye kubebeshwa hayo maono ambayo yamekusudiwa au yaliyokuleta duniani, cha kwanza Mungu anakupa picha na anaachilia msisitizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua kitabu cha Yeremia sura 47 mstari wa 7. Yeremia 47, Yeremia 47 mstari wa 7 anasema hivi: utawezaje kutulia? Naomba unisikilize vizuri. Anasema hivi, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Mtu aliyebebeshwa maono hawezi akatulia hata siku moja. Mtu aliyebebeshwa maono, umaskini haupo kutulia.
Aliyebebeshwa maono, majaribu hayampi kutulia. Mtu aliyebebeshwa maono, kusemwa hakumpi kutulia. Mtu aliyebebeshwa maono, makundi na marafiki hawampi kutulia. Hata kama umaskini umekuwa ni sehemu kama miba iliyomzunguka, lakini haiwezi kumzuia kutoka kwenye hiyo fence ya hiyo miba. Hata kama alikuwa na marafiki anaowapenda sana, lakini mbeba maono hazuiliwi na hao marafiki kuiendea ndoto. Hata kama wazazi walikuwa wanamzuia, lakini maadamu amebebeshwa maono, Biblia inasema na awezaje kutulia angali Bwana amenipa agizo. Tunapokuwa na agizo la Bwana halitupi kutulia, na ndio maana hata wangekaa vikao vya namna iwayo yoyote, hata wangetuzuia, hata wangefanyeje, maadamu tumebebeshwa, hatupaswi kutulia na hatuwezi tukatulia kwa sababu yao. Tutaendelea mbele. Kwa nini? Kwa sababu tumebeba agizo la Bwana, na hiyo ndiyo sifa ya mbeba maono. Bwana Yesu asifiwe. Mbeba maono haangalii mazingira, haangalii nina shilingi ngapi ndani, haangalii nimetoka kwenye familia gani, haangalii jamii inanizunguka kiasi gani, haangalii wananisamehe wananisemeje. Beba maono haangalii hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Fungua Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5. Tunamtafsiri mbeba maono. Nimekuambia mbeba maono ni mtu ambaye amebeba kusudi la nani? La Mungu lililoambatana na taswira ya kimungu ambayo imeambatana na msisitizo juu ya jambo alilobebeshwa. Fungua Mwanzo sura 37. Mwanzo sura 37 mstari wa 5. Mstari wa 5 Biblia inasema, nianzie mstari wa kwanza pale. Anasema Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari za mabaya. Baba Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Sasa 5, twende 5. Yusufu amependwa na baba yake Israeli au Yakobo, lakini pamoja na kupendwa, liko kusudi la Mungu lilipita kwa Yusufu. Kusudi la Mungu juu ya Yusufu ilikuwa ni kuwaokoa ndugu zake kipindi watakapopita kwenye changamoto ya njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu cha kwanza ameachilia kusudi kwa Yusufu, lakini cha pili anapeleka taswira ya Yusufu atakuwa mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma 5, Mungu anaonyesha taswira kwa Yusufu. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. 6, anasema akawaambia, tafadhalini isikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Mungu anapeleka taswira kwa Yusufu kwamba anatakiwa kuwa kiongozi wa ndugu zake. Maono Ya Yusufu ilikuwa ni kuwa kiongozi kwa nani? Kwa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hilo ndio kusudi la Mungu, kwamba nyie kwenye hii familia kuna kipindi mtapita kwenye changamoto, lakini ili mtoke kwenye hiyo changamoto, Mungu alikusudia kumwandaa mtu ambaye atawatoa kwenye hiyo changamoto. Na bahati mbaya sana, mtu ambaye anakuwa amebebeshwa maono huwa ana kawaida ya kutopendwa. Na hao wanaokuwa hawampendi ni watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwake. Ndio kanuni ya Mungu. Siku zote ukiona mtu ambaye hapendwi, ujue huyo ndiye amebeba kusudi la kuwapa msaada wasiompenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopita sehemu unaona watu hawakupendi, piga kifua kwamba mimi ni wa thamani zaidi yake, na ndio maana anipendi, kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ukiona wanakusema usilie, usihangaike, usianguke, sema mimi nimeteuliwa na Bwana kwa ajili yao, na ndio maana wananisema. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Yusufu alikuwa hapendwi na ndugu zake, lakini pamoja na kutopendwa haikuzuia kusudi la Mungu kukaa juu ya Yusufu. Haikuzuia uwajibikaji ambao Mungu anataka Yusufu awajibike juu ya ndugu zake. Utoto wake wa mwisho Yusufu haukuzuia yeye kubebeshwa kusudi la Mungu, haukuzuia kubebeshwa maono. Ndio maana nimekuambia maono hayaangalii mazingira. Yaani wewe ukibebeshwa maono na unasema mazingira niliyo nayo hayawezi yakanipeleka kwenye hatima yangu, ujue una tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha pili, Yusufu anaonyeshwa taswira, lakini kwenye ile taswira Mungu akaona nisipoweka msisitizo Yusufu hataelewa nilichombebesha. Anapeleka msisitizo kwenye mstari wa 9. Soma mstari wa 9. Mstari wa 9, Biblia inasema hivi: akaota tena ndoto. Kwa nini aote tena? Kwa sababu Mungu alitaka Yusufu apate msisitizo, ajue Mungu alichokikusudia juu ya maisha yake ni dhahiri na ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii usiku uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? 11 asema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Kwa nini baba alihifadhi lile neno? Kwa sababu alijua Yusufu ameteuliwa na Mungu, amekusudiwa na Mungu kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikusudiwa na Mungu, hata sisi tungekaa kwenye hili kanisa tuseme hatukutaki, sawa. Sisi kama wanadamu tutasema hatukutaki, lakini Bwana amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati nzuri sana, Bwana akikuchagua, hata sisi Gombe tukikukataa, watakuja Itiri watakuhitaji. Itiri wakikukataa, watakuja watu wa Dar watakuhitaji. Wadaa wakikukataa, watu wa Kenya watakuhitaji. Ndivyo alivyo mtu aliyekusudiwa na Mungu. Wewe unapomkataa Bwana anainua watu wengine kwa ajili yake, kwa jina la Yesu aliye hai. Na ndio maana ukishajua unapewa msisitizo juu ya jambo ulilobebeshwa, unatakiwa uende mbele za Mungu sana uombe. Kwa nini? Kwa sababu kwa kadri unapopewa msisitizo, ujue ni sehemu sahihi ambayo Bwana ameikusudia kwa ajili ya maono aliyokubebesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza kuwa umebebeshwa maono ya uongozi, lakini pamoja na kwamba umebebeshwa hayo maono, watu hawakutaki. Waweza kuwa umebebeshwa maono ya kupeleka kwaya katika mazingira fulani, watu hawakutaki. Waweza kuwa umebebeshwa maono ya kulipeleka kanisa mazingira fulani, watu hawakutaki. Haleluya, haleluya. Sasa nini unatakiwa ukifanye?
Kirahisi kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mbeba maono, Biblia inasema hafi mpaka maono yametimia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi akakubebesha kitu, kwa sababu kila kitu unachobebeshwa unabebeshwa kwa ajili ya wengine. Unajua watu wengi wanajisahau, wanafikiri tunavyovibeba ni vya kwetu. Tunavyovibeba sio vyetu, kwa sababu hiki nilichokibeba, yuko mtu atakuwa na shida, nitamsaidia. Sasa nikimsaidia tayari nimesaidia utendaji kazi wa kimungu. Badala ya Mungu kuja moja kwa moja, amemtumia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mungu akitaka kulibariki kanisa lazima asimame atengeneze kusudi kwa watu waliowakusudia. Lazima Mungu asimame juu ya watu ambao wamekusudiwa kwa ajili ya kanisa. Mungu akitaka kuliinua kanisa lazima aachilie neema ya kutajirisha watu ndani ya kanisa. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa hata upinge kwamba hakuna mtu atatajirika, watatajirika tu kwa sababu Bwana amekusudia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sio kama unanielewa vizuri. Mungu anapotaka kufanya kitu anaandaa mazingira. Yaani ukitaka kufanya kitu wewe hovyo hovyo ni wewe, lakini Mungu ana kanuni. Mungu akitaka kufanya jambo, cha kwanza anaandaa plani ya hicho kitu anachotaka kukifanya. Akiandaa plani, anaanza kutembea kwenye hiyo plani ya hicho kitu. Mfano halisi ni kitabu cha Mwanzo. Ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza inaonyesha plani ya Mungu ya uumbaji kuanzia ulimwengu mpaka anapoumba mimea na wanyama, mpaka anapoumba siku, mpaka anapofanya vitu vyote. Lakini ukienda sura ya pili, anaenda kwenye reality, anapita kwenye plani alizozitengeneza kufanya uhalisia, na ndicho kitu ambacho anakiachilia kwa wanadamu. Mbeba maono yoyote lazima aende na plani, na ndio maana tunasema mtu yeyote aliyebebeshwa maono waweza kumchelewesha tu, lakini hauwezi kumzuia hata aje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nimekwambia cha kwanza, Mungu anaweka kusudi. Akiliweka kusudi analeta taswira. Akishaleta taswira anaweka msisitizo. Na ndio maana kuna jambo unakuta ulipoanza kuliona linaanza kupata msisitizo ndani ya moyo wako. Na si tu ndani ya moyo wako, unakuta kuna mtu hata umfahamu anakuambia, huelewi amepata wapi hizo taarifa kwamba hilo jambo unaenda kulifanya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutengenezea msisitizo juu ya maono aliyokubebesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Angalia hatima. Tunapokuwa tunazungumzia hatima ni nini? Tunapozungumzia hatima tunasema ni kusudi. Ni kusudi la Mungu linalokufanya wewe uwepo duniani. Ni kusudi la Mungu linalokufanya wewe uwepo duniani. Tunachoshindwa kuelewa kwenye maisha tuliyo nayo, hatujui kwa nini tupo duniani. Hivi umewahi jiuliza kwa nini upo duniani? Nani amewahi jiuliza kwa nini niko duniani? Umewahi jiuliza kwa nini uko duniani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wengine toka wamezaliwa, yaani anatembeaga tu, hajui kwa nini yuko duniani. Sio kama unanielewa. Yaani usipojua kwa nini upo duniani utapata shida sana, kwa sababu utagusagusa vitu vingi kwa sababu hujui kwa nini upo duniani. Watu wengi wanaoziishi ndoto kwa sababu wamekwisha kujua kwa nini wako duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tutafakari tu kidogo. Jiulize kwa nini uko duniani? Nani anaweza kanisaidia? Kwa nini uko duniani? Sanduku, kwa nini uko duniani? Sawa, ni kusudi la Mungu kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alipokuleta duniani alishatengeneza mpango mkakati kwa ajili ya maisha yako, na alishawekeza kitu cha wewe kufanya, na hicho kitu alichokiwekeza wewe ukifanye ndicho ambacho kinakupeleka kwenye hatima. Sio kama unanielewa. Usipokifanya huwezi ukaishi, yani huwezi ukaishi maono. Sio kama umenielewa ninachokisema. Yaani huwezi ukaishi maono kama hujagundua upo kwa ajili ya kitu gani. Na ndio maana kuna mtu mwingine unakuta alianza biashara ikafa akaondoka, akaenda kulima ikafa akaondoka, akaenda kufanya kazi, kazi zenyewe zikawa haziendi, akaamua kuimba kwaya, kwaya sauti mbaya. Sio kama unanielewa ninachokisema. Yaani anagusa gusa. Kwa nini hajui? Ukijua kwa nini upo duniani haitakusumbua. Mtu anayejua kwa nini yuko duniani, akishakujua yupo kwa ajili ya kufanya kitu gani, hata useme hiki kitu hawezi, anasema mimi nitaweza tu. Sio kama unanielewa ninachokisema. Akigundua kwamba yeye Mungu alimleta kwa ajili ya kuimba, mara ya kwanza ataimba mtasema sauti mbaya, mara ya pili ataimba sauti mbaya, mara ya tatu sauti mbaya, lakini kwa kadri anavyozidi kwenda sauti yake inabadilika. Kwa nini? Kwa sababu anajua anachokifanya kwa jina la Yesu aliye hai. Ukijua unachokifanya hautabahatisha. Sio kama unanielewa vizuri. Sio kama unanielewa vizuri. Kuna mtu mwingine aliajiriwa, baada ya kuajiriwa akaenda akakaa huko muda wote analalamika, waajiri wangu hawanipi sijui nini, hawanipi bonus, hawafanyi nini na nini. Usipojua ni shida. Kama umekusudiwa ukae hapo kwa ajili ya kufanikisha hiyo kitu, ukikaa hapo uwe na uhakika mambo yataenda sawa sawa. Lakini usipojua ni hatari. Mwingine umeenda kufanya kazi, kumbe Mungu alitaka uwe mtumishi. Unafikiri hiyo kazi itaenda? Utakuwa kama Yona. Yaani kile unachokifanya kinasababisha na wenzako waangamie. Kwa nini tu hujajua kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako? Mwingine umeenda kufanya biashara, kumbe wewe utakiwa uajiriwe. Mwingine umefanya biashara, kumbe utakiwa wewe kiongozi wa serikali za mitaa. Mwingine umeenda kwenye siasa, unahangaika, unahangaika, kumbe ilitakiwa uwe mkulima. Sio kama unanielewa ninachokisema. Sasa ukikaa mahali ambapo sio pako, ukikaa mahali ambapo sio pako, utajihangaisha sana. Kwa unachotakiwa ukifanye, umuulize Mungu kwamba ulinileta duniani ili nikalime mashamba, au ulinileta nihubiri, ulinileta niimbe, ulinileta nifanye kitu gani? Kama Mungu alikuleta uwe mfano kwenye kilimo, alafu ukaenda kuimba, sauti yako utaona mbaya tu, utalalamika muda wote, lakini bado utaiona mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninakupa kodi leo. Ukienda nyumbani muulize Mungu, uliniumba nije nifanye kitu gani? Umenielewa ninachokisema? Muulize Mungu, uliniumba nije nifanye kitu gani? Mwingine unaweza kukuta unahubiri kama mimi hivi, kumbe Mungu anataka tu utoe sadaka uwape ajina wajane, yatima, wasiojiweza. Ukae tu unawapa hao. Alafu umekazana unataka unahubiri. Sio kama unanielewa ninachokisema. Yuko mwingine ambaye Mungu amemweka kuwa mshauri, akikaa kanisani hata asipohubiri, lakini kesi ikifika kwake ya ndoa itamshinda mchungaji, itamshinda mzee wa kanisa, lakini yeye ikifika hiyo ndoa iko salama. Sio kama unanielewa ninachokisema.
Sio washauri wote wanapaswa kushauri ndoa, wengine ni madudu. Mwingine akishauri ndoa ndio inaisha, kwa sababu sio cha kwake. Haleluya, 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 haleluya. Lakini mwingine ukimpelekea hilo swala, yani akisema tu tuombe, Baba, katika jina la Yesu ninaiweka hii ndoa mikononi mwako, hajamaliza kusema amen, watu wanasema tumepatana, tunaondoka, tunaenda nyumbani. Kwa nini? Ni cha kwake. Na bahati mbaya sana, usipojua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, utagombana na watu wengi, maana utaanza kufuatilia vya wenzio. Mwenzio hajaja kanisani, upo kwenye simu nampigia mwingine, unajua yule mzee afikagi kanisani, yule mzee yani anajifanya yuko busy, haikusaidii. Lakini ukijua nafasi yako utamwombea, kwa sababu hujui kwa nini hajafika, kwa nini anapitia hayo, kwa nini ana changamoto hii, utamwombea. Sio mtu amekuja na nguo chafu unasema siku hizi amefilisika, hata nguo anashindwa kufua, hela sabuni hana. Sio chako. Kingekuwa chako ungechukua mzigo kumwombea. Haleluya, haleluya. Na wengine ni vyao wanajua, lakini wamepoteza muda kwa kufuatilia vya wengine. Mungu amekupa sekta ya kuomba, uko na maneno, huo muda wa kuomba utautoa wapi? Yaani wewe usipotoka kupiga piga umbea haujarizika, sio chako. Basi waachie wale ambao midomo imechongoka waendelee kupiga umbea. Wewe ambaye Mungu amekukusudia uombe, nenda kaombe kwa ajili ya kanisa, ili kanisa la Bwana lipone kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Tuangalie sifa kwa ufupi. Mtu anayebeba maono anakuwa na sifa gani? Mbeba maono ana sifa gani? Sifa ya kwanza kwa mtu yeyote mbeba maono, huwa anaona sana juu ya maisha anayoyaendea, stroke kesho yake, hata kama hana maisha mazuri kwa sasa. Unanielewa ninachokisema? Yaani mbeba maono juu ya kitu alichobebeshwa anakiona sana. Yaani plani zinakuja tu kichwani hata kama hajaanza kuzifanya. Mfano, kama kuna mtu amebebeshwa kulibeba kanisa kwenye upande wa vyombo, hayo ndo maono yake. Huyo mtu ataona sana anapiga vyombo hata kama hajui kupiga kwa wakati huo. Ataona sana akimanage vyombo hata kama hajawahi kaa kwenye hivyo vyombo. Na nimekuambia mbeba maono huwa anakusudiwa na Mungu na anapewa taswira, na akishapewa taswira anapewa msisitizo. Sasa kwa nini anakuwa anaona mara kwa mara? Kwa sababu Mungu anampa msisitizo juu ya kitu alichombebesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi ambao tumeona mara kwa mara na hatujafanya tunavyoviona? Nyosha mkono. Yaani unaona lakini hujawahi kufanya. Sio mara moja. Yaani unaona mara kwa mara hicho kitu na hujawahi kufanya. Ni hatari kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu ni Mungu wa mipango. Yaani akitaka akupeleke mahali hawezi akakupeleka bila taswira. Cha kwanza anaachilia kusudi ndani yako, na lile kusudi linaanza kutengeneza taswira. Likishatengeneza taswira linaanza kupeleka msisitizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiona una bahati ya kuona sana kwenye jambo fulani, hata kama hujalifanya, ujue Mungu anataka ulifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia watu wengi waliofanikiwa kwenda kwenye mahali ambapo Onyeshwa kwa msisitizo, wamefanikiwa. Lakini wengi wao wanaopuuza ndio wao ambao unakuta wanaingia kwenye sehemu ambazo sio zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Fungua Waefeso. Fungua Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18 anasema hivi. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ulivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yenu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Lakini kitu ninachotaka nizungumze, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ili uone ni lazima macho yafanye nini? Yatiwe nuru. Kwa ina maana Mungu anapoachilia kusudi pia lazima aachilie macho yetu yatiwe nini? Nuru. Kwa nini? Kwa sababu anajua tunahitaji kuona. Na baada ya kuona anahitaji kuweka msisitizo pia kupitia kuona au ndoto. Kwa huyu mtu ambaye ni mbeba maono, cha kwanza lazima awe na sifa ya kuona. Anaona sana juu ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sifa ya pili. Sifa ya pili, mbeba maono yeyote. Mbeba maono yeyote. Sifa ya pili inasema mbeba maono yeyote anakuwa na vita nyingi, lakini pamoja na hizo vita anashinda. Sema anakuwa na vita nyingi, lakini hizo vita anashinda. Kwa nini anashinda? Kwa sababu kikawaida mbeba maono, Mungu anaachia hizo vita ili kupitia ushindi wa hizo vita wale ambao hawafikiri kama atafika wamtambue na kumheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa watu wengi kwenye maisha tulio nayo huwa tunafikiri kwamba kila majaribu ni majaribu. Majaribu mengine ni ya kutunoa. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu mengine ni ya kukunoa kutoka ulipo, ili uwe kama ni panga uwe ni panga kali, kama ni mshale uwe ni mshale mkali, kwa ajili ya kupendea mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Hakuna mwenye maono asiyeambatanishwa na nini? Na vita. Hakuna mshindi tunayempa tuzo ya kushinda vita kama hajaenda kwenye mapambano. Hakuna mtu tunampa taji la ushindi kama hajaenda kucheza. Kwa mbeba maono yeyote lazima akutane na vita, na kila vita inapimwa kulingana na level unayoiendea. Kama maono yako yanakutaka wewe ufikie vyeo vya juu, utapita kwenye hizo vita kuanzia chini mpaka utakapofikia. Na hizo vita zinapokuja, sio kwamba zinakuja kwa ajili ya kukupeleka chini, hapana. Vita zinakuja kwa ajili ya kututengeneza. Vita zinakuja kwa ajili ya kutuimarisha. Hivi wangapi wanafahamu gym ilivyotengenezwa, na wangapi wameenda kwenye gym? Hivi gym siku ya kwanza unapoenda kupiga yale mazoezi siku ya kwanza, ukitoka pale ukirudi ukalala, kesho unajisikiaje? Unajisikiaje? Kwani gym ni raha? Gym ni raha kwa wale ambao wamezoea, lakini gym ni mateso kwa mtu ambaye unaenda kwa siku ya nini? Ya kwanza. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa hata majaribu yanapokuja kwako, kama haujatengenezwa hauwezi ukaifikia hayo maono ambayo Mungu Kwako. Kwa nini? Kwa sababu kila maono yameambatana na vita, na kila level unayoiendea imeambatana na vita. Na hiyo vita, ili ufike kwenye hizo level za maono Mungu aliyokukusudia, lazima ukutane na vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa ukiona kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya kukutengeneza, usi unalia na kumuona mbaya. Hivyo unajisikiaje? Unakuta mtu ambaye anakutakia mabaya unamsikia na unasali naye, unajisikiaje? Yaani kuna mtu unasikia kabisa anatamani yani ungekuwa vibaya, ungekuwa na maisha mabaya, yaani hiyo ndio tamaa yake. Alafu pale alipokuwa anayapeleka maneno yamekufikia na unaona unakaa naye kiti kimoja, unasali naye, na hapa tukianza kuomba tunaomba pamoja, na unamuona kabisa anashangalize. Baba, katika jina la Yesu unajisikiaje? Haleluya, haleluya. Yaani hapa leo ninapozungumza umekaa na mbaya wako, alafu umejua kwamba ni mbaya wako. Pengine hajajua kama umejua kwamba ni mbaya wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini tunakaa? Kwa nini tunaendelea kukaa kwenye hayo maeneo? Kwa sababu tunajua mbeba maono yeyote ameambatana na vita. Usimchukie huyo ambaye anakuombea mabaya, ametumiwa tu na shetani kwa ajili ya vita iliyoandaliwa kukunoa. Sio kama umenielewa vizuri? Sio kama umenielewa vizuri? Tena hata kama ulikuwa unamnunia, nenda kamsalimie, mwambie ninakusalimia katika jina la Yesu aliye hai, sikuchukii. Kwa sababu baada ya yeye kupita ataandaliwa mwingine tena. Lakini wanaandaliwa sio kwa ubaya, wanakutengeneza kwa sababu ya maono uliyoyabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya Mungu iko hivi. Hii mitihani tunayoisoma darasani, sijui form 1, form 2, form 4, form 5, form 6 kwenda chuo, sijui UE examination hizo, hivyo vyote ni vitu ambavyo vimetengenezwa kutoka kwa Mungu. Hakuna kitu kimetengenezwa kwa formula za duniani. Yaani hiyo mitihani tunayoipata imetengenezwa kimungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ni wanafunzi wangapi tunapenda mitihani? Wanafunzi mpo? Unayependa mtihani nyosha mkono. Haleluya. Haleluya. Wangapi tunatamani tungekuwa tunasoma tu alafu tunavuka vidato? Nyosha mkono. Tutakutofautisheni na level ya chini kama hujapita kwenye mtihani. Ili tujue wewe ni form 1, ni lazima tukupime kulingana na uwezo wa kujibu mitihani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wanangu mnaopenda mwe mnasoma tu, msifanye mitihani, hiyo roho iondoke kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa sababu tunajua ili tujue wewe ni form 5 ni lazima upite form 4 ufaulu vizuri. Ili tujue wewe ni chuo kikuu ni lazima umalize mtihani wa form 6 umefaulu vizuri. Na ndivyo ilivyo kwa mbeba maono. Hata mbeba maono, unajua kuna wakati hata hao wanafunzi wakifika kipindi cha mitihani wanamchukia mwalimu, lakini akishafaulu anaenda kumpa zawadi mwalimu. Kwa nini? Kwa sababu mtihani ameuweza. Hata mbeba maono naye anachukia mitihani akiwa ndani ya chumba cha mtihani, lakini akifaulu anasema ule mtihani ulikuwa mrahisi kweli kweli, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunausifia mtihani tukifaulu, lakini tukifeli tunasema huu mtihani haukuwa fair. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tunachompenda Mungu, pamoja na vita nyingi tunazo nazo, Mungu kwa mbeba maono anaachilia neema. Sema anaachilia neema. Anaachilia neema. Anaachilia neema. Anaachilia neema. Nataka nikupe kodi. Unapokuwa kwenye mtihani, unapokuwa kwenye hali ngumu, unapokuwa kwenye vita, unapokuwa kwenye hayo majaribu, usiseme Mungu niondoe kwenye haya majaribu. Mwambie Mungu nipe akili na utashi na fikra nzuri kwa ajili ya kuvuka hapa, kwa sababu nikisha kuvuka mimi nitakuwa ni tofauti na level niliyotoka, kwa jina la Yesu aliye hai. Wengi tunaomba Usiombe kutoka kwenye majaribu, omba Mungu akupe ufahamu wa kuvuka hapo. Omba Mungu akupe ufahamu wa kushinda hapo. Omba Mungu akupe ufahamu wa kuyashinda majaribu, maana hatuwezi tukakutofautisha kwenye level uliyokuwa nayo, ni mpaka umeshinda hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Uzuri Mungu anakupa neema. Utafungua kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 4. Inazungumza Mungu alipoachilia neema juu ya Yusufu kwa Potifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa pamoja na kwamba Yusufu alikuwa anapita kwenye changamoto nyingi, pamoja na kwamba Yusufu alikataliwa na ndugu zake, pamoja na kwamba Yusufu aliuzwa, kuuzwa ina maana amedharaulika. Wamemchukua Yusufu wakamfananisha na vitu vya kawaida, wakamuuza kwa fedha, lakini bado neema ya Mungu ilikuwa juu ya Yusufu. Anapoingia kwa Potifa, Biblia inasema Potifa aliona neema juu ya Yusufu kwa sababu ya Mungu aliyekuwa pamoja naye. Kwa kwenye shida Mungu yuko pamoja na sisi. Biblia inasema hata tujapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, bado Bwana yuko pamoja na sisi. Hata tujapokuwa kwenye mitihani, bado Bwana yuko na sisi. Hata watu wajapotutukana, bado Bwana yuko na sisi. Hata watu wajapotukataa, bado Bwana yuko na sisi. Hata kwenye hiyo mitihani wao wataona tumeshindwa, lakini kumbe Bwana yuko na sisi. Wao wataona tunakufa, kumbe Bwana yuko na sisi. Wao wataona tumeanguka, kumbe Bwana yuko na sisi. Na impact ya Bwana kuwa na sisi, hatuanguki kama wanavyoona, bali Bwana kwa wakati wake atatuinua na watashangaa kwamba imetokea nini kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hatuogopi vita kwa sababu Bwana yuko pamoja na sisi. Na ndio maana Biblia inasema hata nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti. Unaelewa maana uvuli wa mauti? Uvuli wa mauti unauelewa? Uvuli wa mauti ina maana ni mfano wa mauti. Umepita pembamba mpaka unaona kuishi na kufa ni sawa. Hivi umewahi fika hiyo eneo? Hilo eneo. Wewe unasema najaribiwa unakula, unasema najaribiwa unavaa, unasema najaribiwa unapata chochote. Wako watu wanajaribiwa, hana nguo, chakula hapati, anajaribiwa. Anafikia hatua anasema, ila Mungu bora ungenichukua kuliko kuendelea kuishi. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Ukiona mtu amefikia hiyo level, ina maana ni level ya mwisho kabisa ambayo anaona hata kama sijui ninakokwenda, hata kama sijui huko mbinguni kukoje, lakini ni afadhali niende nisikokujua kuliko kuendelea kuishi mahali ninapopajua pa mateso. Haleluya! Lakini bado Bwana yuko pamoja na sisi. Kwa nini yuko pamoja na sisi? Analinda maono. Anataka iko siku uje useme nilitembea peku, lakini leo naendesha gari. Nilivaa nguo zimechanika, lakini leo naenda kutungua suti za milioni 1. Nilifanya hivi, lakini Bwana amenitendea. Ndicho Bwana anachokitamani kwa mbeba maono. Hatamani upite kirahisi rahisi, maana ukipita kirahisi rahisi utamsahau Bwana, utajua ni akili yako imefanya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi kuona mtu aliyeokoka anapita kirahisi? Hakuna aliyeokoka anapita kirahisi. Yaani ukiona mafanikio yake hajakupa tu story. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini apite kirahisi? Kwa sababu maono aliyobebeshwa Mungu anataka kujitukuza kupitia hayo. Haleluya, haleluya. Ndio maana nimekwambia unapokuwa kwenye mitihani usiangalie ni wangapi ambao wamekuacha kwenye hiyo mitihani. Unatakiwa ufanyeje? Uwaombee kwa sababu uko kwenye mtihani. Usipowaombea ina maana unakuwa umefeli mtihani. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, hata ukinisema, mwambie, usimwonee aibu, mwambie hata ukinisema vibaya, najua wewe ni mtihani wangu, nitakushinda kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sema hata ukinikataa, hata ukisema sitafanikiwa, najua ni mtihani wangu, lakini nitakushinda kwa jina la Yesu.
Darasa ni mitihani. Ili tukutofautishe na mwingine ni lazima upite kwenye mitihani. Hujapita kwenye mitihani hudeserve. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe unafikiri Yusufu angekuwa ni mwepesi, si angesema bora niishie kwa mke wa Potifa? Kwa sababu alikuwa anapata kila kitu na ashindi na Potifa, anashinda na mke wa Potifa, maana muda wote yuko na mke wa Potifa. Na kwa jinsi alivyokuwa anajaribu kumpa zile habari, alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mke ndio ninayeshinda naye, anaweza akanitunzia siri. Lakini Yusufu aliona maono aliyobeba, aliangalia msisitizo wa maono. Kuna vitu vingine hatuvifanyi si kwa sababu hatuvifanyi, sio kwa sababu hatutamani kuvifanya. Kuna vitu vingine hatuvifanyi ni kwa sababu tunajua tunakokwenda. Si kama unanielewa sawa sawa. Wewe mwanamke umetongozwa kidogo, unaambiwa labda ndio upo kwenye tujaribu, unaambiwa mimi nitakupa hela nilale na wewe. Kwa sababu upo kwenye majaribu, unasema hii siri itatunzwa, hii siri itawekwa, itafunikwa. Sikiliza nikwambie, Mungu anakupitisha, amekupima, anajua imani ulionayo. Ukianguka ni utovu wa nidhamu ulionayo. Si kama unanielewa sawa sawa? Yaani unapopita ukiona vitu vingi ambavyo vinaonekana kirahisi wakati uko kwenye mapito, vikataa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni aheri ukasingiziwa kwamba umebaka, lakini hujabaka, umemkimbia kama Yusufu alivyokimbia yule mwanamke. Anaenda jela lakini moyo wako na amani. Si kama unanielewa? Anaenda jela, moyo wako na amani, mimi sijazini. Kuliko ukajificha, alafu ni moyo mkali napiga muda wote, linapiga kelele kwamba pamoja na kwamba umekaa kwenye kiti cha kanisani, lakini wewe ni mzinzi uliokubu. Pamoja na kwamba unaimba kwaya, lakini ni mzinzi. Yote hayo yanatokea kwa mtu ambaye hana maono. Biblia inasema pasipo maono mtu huacha kufanya nini? Kujizuia. Sio kama unanielewa? Yaani mtu mwenye maono haangalii ya leo, anaangalia kesho yake. Mtu mwenye maono haangalii tamaa ya leo, anaangalia maisha yajayo ambayo yanaenda kumbadilishia historia yake. Mtu mwenye maono haangalii pesa ya leo, anaangalia maelfu ya pesa yanayokuja miaka inayokuja. Mtu mwenye maono haangalii mapito ya leo, anaangalia tunu na dhahabu ambazo anaziendea kule mbele. Na huyo ndio mtu mwenye maono kwa jina la Yesu aliye hai. Ninapenda watu wenye maono kwa sababu hawakatishwi tamaa na mionekano ya nje, hawakatishwi tamaa na uchumi walio nao, hawakatishwi tamaa na maisha walio nayo, hawakatishwi tamaa na familia wanazotoka, hawakatishwi tamaa na maisha wanayoishi. Watu wenye maono wanasema hata kama leo siko vizuri, lakini uko wakati Bwana atanibariki. Hata kama leo watu wananicheka, uko wakati wataniheshimu. Hata kama leo watu hawanielewi, uko wakati watahitaji kupata huduma ya mawazo yangu, kwa sababu Bwana atakuwa amenifikisha kwenye maono yangu katika jina la Yesu. Kuna wakati ukibebeshwa maono ni utumwa, kwa sababu vile ambavyo wanafanya wenzio, wewe Mungu anakuambia hiki sio chako. Haleluya. Hivi umewahi kujifikiria, yani kijana ameanza kutembea, ameokoka labda akiwa na miaka labda 15. Wakati vijana wengine wanarukaruka kwenye uzinzi, yeye Mungu anamwambia hilo sio lako. Sio lako. Wengine mpaka wanasema huyu hayuko sawa sawa, huyu hayuko sawa sawa, ameharibikiwa, na ndio maana anakimbia wanawake. Sikiliza kijana, nikwambie, kukimbia kwako kuna faida. Bwana ataitengeneza kesho yako. Wanaokushangaa watashangaa na kesho, kwa jina la Yesu aliye hai. Hatukimbii kwa sababu hatuna uwezo. Uwezo tunao na nguvu tunazo, chochote tunaweza kufanya, lakini tunakilinda tulichokibeba kwa ajili ya kesho yetu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana nimekuambia mnaweza wote mkawa mmeanza maisha pamoja, lakini namna ulivyotunza maono ndivyo 10 mwanangu, lakini huoni matokeo. Usihangaike wala usianze kujipigia kifua kwamba hii njia nimekosea. Hapana, uko sawa sawa, ila Mungu lazima akupitishe hapo, ili siku akikufikisha useme hakika yuko Bwana aliyenitetea siku maelfu na maelfu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Pointi ya tatu, mbeba maono ni mtu ambaye amebeba imani kuliko kitu kingine chochote. Tunasema mbeba maono ana imani sana juu ya maono yake bila kuangalia mazingira aliyonayo. Sifa ya tatu, mbeba maono ana imani na kitu alichokibeba bila kuangalia mazingira. Haleluya. Mimi nakumbuka siku moja nilivyokuwa nina stationery, ilikuwa kukusanya hela ya kwamba itafika milioni 3 au milioni 2, kwa ni ngumu, hujapata kuona. Na kuna mtu akaja hata akanishauri akasema, wenzako mambo yanaenda vizuri kwa sababu wanaenda benki wanakopa. Nikasema wamenishauri vizuri, nikaenda kukopa. Nilivyoenda kukopa nikanunua bajaji ili walau na mimi niwe naenda sheri. Sio kama unanielewa vizuri. Nilienda kununua bajaji, nataka nikwambie mwenye maono na imani kupita unavyofikiri. Nikaenda kununua bajaji, bahati mbaya nikanunua bajaji inayonisumbua 27 hours. Sio kama unanielewa ninachokisema. Lakini tunapopita kwenye vita, tunapopita kwenye mitihani, haisemi ndio tumemaliza kazi. Sio kama unanielewa sawa sawa. Ile bajaji ilikuwa siku ukiamka imewaka. Kuwaka tu ilikuwa ni kazi. Siku imeamka imewaka. Utatembea tipu ya kwanza, tipu ya pili, unakuta si imeua kitu fulani. Utakaa siku nzima hujafanya kazi. Zile hela ulizopata unakuta labda umepata 5,000, kilichoharibika unaenda kuchukua 30,000 unaweka kwenye bajaji. Siku imeamka vizuri na hicho kitu kimekaa vizuri. Unapoenda safarini unakutana na bonge ya ajali, alafu ile ajali ukitafakari unasema hivi kweli mimi nimetoka kwenye hii bajaji? Vingine hatusimuliagi tu, lakini tuliyoyakuta yalitukuta mengine mabaya. Nilipata ajali 7 mbaya kabisa ambazo niliona kabisa hapa ningekuwa sio Mungu ningekuwa nimekufa. Na ajali ya mwisho, unajua wife alikuwa anasema yamkini hujui kuendesha bajaji wewe. Nikamwambia wife, si unasema sio kwamba sijui, ila ni mitihani ya maono. Sasa Mungu akasema okay, subiri uone kama kweli hajui au anajua. Siku tumetoka stationary, tumefunga saa 3 usiku, tunarudi nyumbani, tuko na wife, tunatoka Teko tunakuja kujaza mafuta, wakati hizi sheri zingine hazipo, tulikuwa tunajaza Soweto, tukajaze mafuta Soweto. Alikuta gari zimekaa huku na huku zinakuja, kila mtu ameshika kichwa. Haleluya, haleluya. Kila mtu ameshika kichwa. Tulivyopona hata hatujui, lakini tunakumbuka tuligongwa na ile gari, hata tulivyotoka hatukujua. Tulikuwa na abiria watatu, mimi na wife watano, hakuna aliyeumia. Sio kama unanielewa ninachokisema. Wife nikamwambia, sema tuendelee na biashara au tuiache? Akasema kuanzia leo tutauzia itakapokuwa imefikia. Tukauzia garage. Unanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mitihani mingine tunaipitia sana, lakini tuna imani na Mungu tuliyembeba katika jina la Yesu aliye hai. Imani ndio inakusaidia. Kuanguka sio shida, kuteleza sio shida, lakini imani ndio itakayokusaidia, maana una uhakika na taswira Mungu aliyokupa na ametoa msisitizo juu ya maisha yako. Sema hata kama nimeanguka nitainuka tena. Kwa mtu uliokatwa huko wakati utachipuka.
Imani kuliko unavyofikiri. Na kama kuna watu ambao wanapambana na waliobeba maono, kama wapo, ninatamani Mungu awasaidie waache. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi umewahi kutana na kijana mtata ambaye yani yeye ukimpiga leo anasema leo kweli umenipiga, lakini kesho mkikutana mnazichapa upya? Hivi umewahi kutana na huyo kijana? Wako vijana ambao ni ving'ang'anizi, hujapata kuona. Yaani leo mtapigana, atatoka damu, ataishia hapo, lakini kesho mkikutana sema jana tuliishia pale, tunaanza kuzichapa upya. Na ndivyo walivyo watu waliobebeshwa maono, hawaanguki kirahisi kama unavyofikiri. Ukimpiga leo, kesho anainuka. Ukimpiga kesho anainuka. Ukimpiga kesho kutwa anainuka. Ukimpiga siku zijazo anainuka, mpaka anahakikisha yale maono yake yametimia kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatamani sana, ninatamani sana, ninatamani sana uwe ni miongoni mwa mtu ambaye Mungu amekubebesha hayo maono, ukawa na hizi sifa. Imani ni kuwa na hakika ya mambo ambayo watu wengine hawaoni, watu wengine hawawezi wakatuamini, watu wengine wanatuona wajinga. Mimi nakumbuka hata wakati ule ninapong'ang'ana na ile bajaji, ilifika hatua moyo wangu ukainama, ukasema hivi mimi nitakuja kumiliki gari kweli? Lakini iko siku nikiwa kwenye prayer, Bwana akanionyesha ule uteka, akanionyesha ile mkufu ambayo Bwana ataiachilia kwa ajili ya kumiliki. Nilimshangaa Mungu sana. Na kwa kuachilia msisitizo, kuna siku tulikuwa kwenye maombi, Mungu akaachilia mafunuo kwa watu fulani ambao tunasali nao, akaachilia mafunuo makubwa. Ndipo nikasema okay, huu ni msisitizo wa Mungu aliye hai. Sikiliza mbeba maono, usiumbishwe na misemo yao, usiumbishwe na maneno yao, usiumbishwe na mitazamo yao. Mitazamo yao haikuoni unakokwenda, kwa sababu ndipo ilipoishia. Sio kama unanielewa? Wao hawaoni kwa sababu ndo walipo uono wao, macho yao ndio yalipofanya nini. Hata kama unakuja unashona kiatu mpaka basi, lakini maadamu Bwana anakuambia utamiliki, jipige kifua, sema kuna wakati nitamiliki kwa jina la Yesu aliye hai. Kwani kumiliki ni nini? Huwa mara nyingi nasema nani ambaye hatujui? Sisi. Kila tunayoyapitia watu wanatujua. Sisi tuko walimu, tuko hapa, tunapambana na hili, tuko hapa. Na mbeba maono siku zote lazima apitie mitihani, kwa sababu kila level unayoiendea ina vita yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi walikata tamaa, sasa leo wanasema tunaenda kuzibeba hizo sifa kwa jina la Yesu aliye hai. Mbeba maono hatukati tamaa. Hatukati nini?